Mfumuko wa bei wa Zanzibar ni kipimo kinachotumika kupimia mabadiliko ya bidhaa na huduma mbalimbali zinazokusanywa katika masoko ya Zanzibar. Mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi Aprili 2026 umeongezeka na kufikia asilimia 5.02 kutoka asilimia 4.25 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Aprili 2025. Hapa tumelinganisha 2026 Aprili na 2025 ya Aprili ya mwaka uliopita. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi Aprili 2026 limeongezeka na kufikia asilimia 9.92 ikilinganishwa na asilimia 4.72 iliyorekodiwa katika mwezi wa Aprili 2025. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 121.99 kwa mwezi wa Aprili 2026 ikilinganishwa na 116.16 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Aprili 2025. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na zisizo za chakula kwa mwaka. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi Aprili 2026 umeongezeka na kufikia asilimia 10.08 katika mwezi wa Aprili 2026 ikilinganishwa na asilimia 4.10 iliyorekodiwa katika mwezi wa Aprili 2025. Pia faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi Aprili zimeongezeka na kufikia 138.39 kutoka 125.71 iliyorekodiwa katika mwezi wa Aprili 2025. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umepungua na kufikia asilimia 1.06 kwa mwezi wa Aprili 2026 ikilinganishwa na asilimia 4.37 iliyorekodiwa katika mwezi wa Aprili 2025. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula zimeongezeka na kufikia 110.81 kwa mwezi wa Aprili 2026 ikilinganishwa na 109.66 iliyorekodiwa katika mwezi wa Aprili 2025. Bidhaa zilizopelekea kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ni pamoja na mchele wa mapembe ambao ni asilimia 9.10, unga wa sembe asilimia 6.88, mkate wa boflo asilimia 3.79, samaki wameongezeka na kufikia asilimia 11.80, mafuta ya kupikia asilimia 0.50, ndizi ya mkono mmoja nayo imeongezeka na kufikia asilimia 29.84, sukari nyeupe asilimia 3.37, mafuta ya taa yameongezeka na kufikia asilimia 9.38, mafuta ya diesel yameongezeka na kufikia asilimia 11.64 na mafuta ya petroli yameongezeka kwa asilimia 19.09. Mfumuko wa bei kwa mwezi Aprili 2026. Mfumuko wa bei kwa mwezi Aprili 2026 umeongezeka na kufikia asilimia 1.11 ikilinganishwa na asilimia 0.26 iliyorekodiwa katika mwezi wa Machi 2026. Hapa tunalinganisha mfumuko wa bei wa mwezi uliopita na mwezi huu ambao tulionao. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Aprili ulioishia Aprili 2026 umeongezeka na kufikia asilimia 1.64 ikilinganishwa na asilimia 0.73 iliyorekodiwa katika mwezi ulioishia Machi 2026. Bidhaa zilizopelekea kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwezi ni pamoja na mchele wa Mbeya ambao umeongezeka kwa asilimia 1.14, samaki wameongezeka kwa asilimia 12.94, mafuta ya taa asilimia 20.69, mafuta ya diesel asilimia 18.56 na mafuta ya petroli asilimia 18.97. Haya ni mabadiliko yaliyopelekea mfumuko wa bei kuongezeka hapa ni ya mwezi.
Kuadimika kwa mafuta ya diesel, ni kweli tulikuwa tuna tatizo hili kwamba meli ya mafuta kidogo ilichelewa, kwa hiyo tulikosa mafuta ya diesel, na sasa hivi mafuta tayari yameshashushwa. Kwa hiyo tukifika mida kama ya saa 5 hivi itategemea na usambazaji, lakini mafuta tayari yashakuwepo katika bohari za mafuta na yanaendelea kusambazwa. Lengine lilikuwa linahusu stoki ya mafuta ya muda wa miezi 3. Zanzibar hatuna stoki ya mafuta ya muda wa miezi 3. Sidhani kama kuna sehemu tuliwahi kusema tuna stoki ya miezi 3, ila tuna mpango huo kwamba serikali inawaza au iko kwenye process ya kutengeneza strategic reserve ambayo itakuwa na uwezo Wa kuchukua mafuta mpaka sasa hivi ni mapendekezo ni kuanzia miezi 3, lakini kwa sasa hivi storage ambazo tunazo ambazo ni storage ya Mangapwani ina uwezo wa kubeba tani 21,000 pamoja na storage za Mtoni vile vile nazo zina uwezo wa kubeba storage ya metric tons 1,000 na 17,000. Kwa hiyo hizi pamoja hazitutengenezei uwezo wa kuweza kutumia kwa muda wa miezi 3, lakini strategic reserve ina tayari mkandarasi ameshapatikana, na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba karibuni itaanza, iko kwenye tenda ya kuanda, kutafuta mtu ambaye atatujengea hiyo strategic reserve. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna uwezo wa kuhifadhi mafuta kwa muda wa miezi 3, na tatizo hili ndio hilo ambalo linatusababishia tunakuwa na upungufu wa mafuta kila baada ya muda, kwa sababu meli ikichelewa kidogo tu tunaweza tukawa tushamaliza stoki yetu ambayo tunayo ndani ya Zanzibar, na hii ikatusababishia uhaba. Kwa hiyo.